Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport, basi nikwambie tunakuomba usiache kulike, kucomment na kushare video hizi kusudi ziweze kuwafikia wengi, kwa maana ndio lengo na dhumuni letu, na kuelekea michezo ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho ambayo inatarajiwa kuanza kutafua katika Februari 11, ambapo timu nyingi zitakuwa zikicheza kwa upande wa klabu bingwa, lakini kwa tarehe 12 basi kombe la shirikisho timu nyingi zitakuwa uwanjani na timu mojawapo itakuwa ni Yanga ambayo itakuwa ugenini ikikaribishwa na Monastir ya nchini Tunisia. Yanga atakuwa kwenye uwanja ambao mara ya kwanza ameweza kucheza na sasa anakuja tena kwenye uwanja huo, uwanja wa kwanza wa uwanja huo. Mechi ya kwanza aliweza kucheza na Al Hilal, lakini pia mechi ya pili ndio hii anayoenda kucheza na Monastir nchini Tunisia. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ameweka wazi utimamu na ukamilifu wa kikosi cha Yanga kuelekea mchezo huu, kwa maana amesema morality na modality pamoja na umakini na utimamu wa mchezaji mmoja mmoja na confidentiality aliyokuwepo nayo kuelekea mchezo huu ni kubwa sana kulinganisha na ilivyokuwa kwenye upande wa mechi nyingine au kwenye ligi yetu ya NBC Premier League, kwa maana wamekuwa wakijitoa zaidi na wamekuwa wakikubali kupokea changes na kuadapt mazingira mapema kusudi wasiweze kupata shida kwenye mchezo wao dhidi ya Monastir ambao unatarajiwa kupigwa majira saa 1 ambapo kuna baridi kali, lakini Yanga wanaendelea kufanya mazoezi ya kuendelea kustahimili hali ya hewa ya huko. Afisa habari ameendelea kusisitiza na kusema kwamba tayari kikosi kimeanza kufanya mazoezi mepesi ya kuweka viungo sawa kwa baada ya kupata mapumziko mafupi nchini Dubai. Kwa maana walipofika Dubai waliweza kupata mapumziko mafupi katika hoteli moja, na baada ya hapo walitafuta ndege nyingine ambayo wameweza kupanda moja kwa moja mpaka Tunisia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa mwisho. Kocha mkuu Profesa Nasri Nabi amesema kwamba kikosi kinajiandaa na sasa hivi ni maandalizi ya kiufundi zaidi kuliko ya kutumia nguvu nyingi na kumchagua nani acheze nani asicheze. Lakini hii alichozungumza, anasema kwamba tayari amejua udhaifu wa Monastir kwa mechi moja aliweza kuitazama uwanjani, amejua ni sehemu gani ya kuweka nguvu katika kikosi chake kuelekea mchezo huu kusudi aweze kupata matokeo. Anaamini matokeo ya ugenini basi atampatia nafasi kubwa katika matokeo ya nyumbani ambayo anaamini yatakuwa ni rahisi kwake kushinda, kwa maana mpaka sasa katika hii michuano ukiweza kushinda ugenini basi unakuwa una advantage kubwa ya kuendelea kuwa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo kocha mkuu ameweza kusema kwamba Nasri Nabi baada ya kuwasoma US Monastir katika mechi zao mbili akizishuhudia kwa macho yake kisha kuangalia mechi za mikakati na video, amefungua kuwa wana kazi ya kuchagua mastaa wanne wa timu hiyo watakaovaa nao Jumapili katika mji wa Tunisia. Amefichua kwamba wapishi wa US Monastir ni mabeki wao wawili wa pembeni. Amewataja wengine kuwa ni kiungo wao wakati na nahodha wao, huku pia wakiwa na mshambuliaji anayejua kufunga kwa vichwa katika safu yao ya ushambuliaji. Tunatakiwa kuwa makini na wachezaji wanne. Timu yao inategemea ubora wao katika kutengeneza mashambulizi, lakini mtu wa kumalizia ni huyo mshambuliaji wao. Tutatafuta akili ya jinsi ya kuwadhibiti kusudi tuweze kuwa katika hali ambayo itatupa amani na confidentiality ya kutafuta namna gani ya kuwafunga kusudi tuweze kuwa na nafasi kubwa ya kuendelea kusonga mbele katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kocha mkuu wa Yanga Profesa Nabi baada ya kuweza kushuhudia michezo miwili ya Monastir hapo Tunisia, kwa maana yeye aliweza kutangulia ukiacha kikosi nyuma, aliweza kutangulia Tunisia na kuweka maandalizi yake na kuweza kushuhudia mechi mbili za Monastir kwa ajili ya kuchukua ufundi na mbinu za namna gani Monastir hucheza kusudi kuhakikisha wanakuwa katika nafasi nzuri ya maandalizi ambayo yanaendelea kuwa yanafanywa na kikosi cha Yanga kuelekea mchezo huu wa kombe la shirikisho ambao tarehe 11, tarehe 12 tunategemea utaanza kupigwa, ambapo Yanga atakuwa akikichafua majira ya saa 1. Mimi na wewe tunatamani kujua ni nini itakuwa chachu au itakuwa matokeo ya mchezo huu, ila tunaamini kwa kikosi cha Yanga kuanzia mchezaji mmoja mmoja mpaka sasa ni kikosi ambacho kina quality na standard nzuri sana ukilinganisha michezo mingapi waliocheza katika NBC Premier League ni zaidi ya michezo 70, lakini mchezo mmoja tu ndio ameweza kuruhusu kufungwa bao 3 Dhidi ya 2, na huo ni mchezo ambao pekee umefanya Yanga mpaka sasa wamefungwa kwenye misimu miwili mpaka sasa hivi tulipofika. Kwa hiyo ni namna gani kikosi cha Yanga kimekuwa na utimamu mkubwa kwenye engo zote, tukianzia upande wa goalkeeper, safu ya ulinzi, ushambuliaji pamoja na safu ya defenders bado imekuwa na nguvu ya kuzuia mashambulizi, lakini pia kuweza kutafuta magoli. Kwa hiyo tunaamini kutokana na uchambuzi wa kocha mkuu pamoja na mbinu za benchi la ufundi, basi kutakuwa na mechi ambayo Yanga wanaweza wakapata matokeo mazuri na yakawapa nafasi ya kupiga hatua kuendelea mbele kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, kwa maana mpaka sasa tumefika kwenye upande wa makundi, lakini tunataka tuone nani atafika robo, nusu fainali, lakini pia wanatamani wafike mpaka fainali. Na mimi na wewe tunatamani kuendelea kushuhudia kabumbu safi kutoka kwa vilabu vyetu ambavyo vinatuwakilisha. Ulikuwa nami Ngoswe Brand. Kama ni mara ya kwanza tena unakuja katika channel yetu pendwa, naomba nikukumbushe tu hapo chini kwa neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, basi nikwambie tu usiache kulike, kucomment na kushare kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Utakuwa nami kila siku Ngoswe Brand katika channel yetu pendwa. Until next time, bye bye. Sina la ziada tena.